Niwasalimu salamu za upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mtenda kazi wa injili yake Kristo, nisiye na sababu ya kutahayari. Nimekuja kwenu ili niwahubiri hata kwa wimbo tena, naomba sikiliza. Kama ninakukera, ziba masikio, maana sikio la kufa halisikii dawa. Kama unanisikia basi sikiliza, japo kusikiliza wengine sikuelewa. Kama umenielewa basi twende pamoja, mwambie jirani yako na wewe sikiliza. Jamani, nimekuja mimi na wasalimu salamu za upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mtenda kazi wa injili yake Kristo, nisiye na sababu ya kutahayari. Nimekuja kwenu ili niwahubiri hata kwa wimbo wangu, naomba sikiliza. Kama ninakukera, ziba masikio, maana sikio la kufa halisikii dawa. Kama unanisikia basi sikiliza, japo kusikiliza wengine sikuelewa. Kama umenielewa basi twende pamoja, mwambie jirani yako na wewe sikiliza. Toeni miili yenu dhabihu takatifu, ndiyo ibada yenye kumpendeza Mungu, wala msifatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe kufanya mapenzi ya Mungu. Toeni miili yenu dhabihu takatifu, ndiyo ibada yenye kumpendeza Mungu, wala msifatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe kufanya mapenzi ya Mungu. Haya mambo ndugu wapendwa, leo mmeyatoa wapi? Leo hadi makanisani watu wanavaa vimini, wengine ni milegezeo na nguo zinazowachora, eti ni madai yao, wao wanaenda na wakati. Mchungaji akisema aonye, wasema situingilie, hayo ni maneno yao, eti amepitwa na wakati. Wakati nao umeenda nao, shetani anawapelekesha na mitindo ya kisasa, wamekwisha kuwa watu, wamesahau wokovu wa Yesu kuwa ni wa rohoni, ila unadhihirishwa kwa matendo yao ya nje. Imekuwa ni machafuko kwenye makusanyiko yao, wala hakuna tofauti, wana wa nuru na wa giza. Mimi nina wasihi ndugu zangu, mimi nina wahusia ndugu wapendwa, mimi nina wakumbusha watakatifu, mimi nina wasihi ndugu zangu, mimi nina wahusia ndugu wapendwa, mimi nina wakumbusha watakatifu. Toeni miili yenu dhabihu takatifu, ndiyo ibada yenye kumpendeza Mungu, wala msifatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe kufanya mapenzi ya Mungu. Toeni miili yenu dhabihu takatifu, ndiyo ibada yenye kumpendeza Mungu, wala msifatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe kufanya mapenzi ya Mungu. Toeni miili yenu dhabihu takatifu, ndiyo ibada yenye kumpendeza Mungu, wala msifatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe kufanya mapenzi ya Mungu. Toeni miili yenu dhabihu takatifu, ndiyo ibada yenye kumpendeza Mungu, wala msifatishe Namna ya dunia, bali